Online Television. Kutokana na makosa yaliyobainika hapo juu, kamati inaelekeza Humphrey Polepole Online Television kama ifuatavyo. Ya kwanza, kuhakikisha inazingatia uchaguzi sahihi wa maneno yenye staha katika uwasilishaji wa vipindi kwa kuzingatia hadhira yake ambayo ni umma. Pili, kuhakikisha inazingatia misingi, sheria, kanuni, maadili na weledi katika kusimamia na kutoa maudhui mtandaoni. Sasa uamuzi wa kamati juu ya shauri hili. Baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na Humphrey Polepole Online Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Humphrey Polepole Online Television kupitia vipindi vyake tajwa vya shule ya uongozi imekiuka kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 kifungu cha pili kidogo na sehemu ya G cha sheria ya mamlaka mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya tatu na sehemu ya A ya kanuni tajwa hapo juu ya maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Humphrey Polepole Online Television. Ya kwanza, kituo kinapewa onyo kali. Pili, kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake. Pili, kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni yake. Baada ya kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa hapo juu, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kitatakiwa kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikijiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha shule ya uongozi kitarejea na kuwa chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kipindi cha miezi 6. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 17 Disemba 2021. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, Fair Competition Tribunal FCT, iko wazi ndani ya siku 21 kisheria kuanzia siku ya kutolewa kwa uamuzi huu. Uamuzi huu umesainiwa na Rahabi Gunze, mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wafuatao wa kamati ya maudhui: Derek